Huyu mtoto alipatikana katika mazingira ambayo tunasema yani sehemu za mazingira ya kutupwa ambayo ni sehemu ya bustani. Baada ya hapo Wasamaria wema walimpata. Baada ya kumwokota walimpeleka hospitali, ndipo si tulipoenda kumchukulia pale akiwa ana siku moja tangu kuzaliwa.
Naam, salamu yake Manani, yeye ni Rahman aliyetuleta duniani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ahlan wa sahlan wa marhaban. Karibu sana katika kipindi chetu hiki maalum, kipindi ambacho kwa namna ya pekee huwa tunajadili masuala mbalimbali hasa yanayohusiana na makundi maalum kwa maana ya walemavu, yatima pamoja na wengine wengi. Katika siku ya leo naomba nimlete kwako si mwingine bali ni mtoto Sheina Hassan, mtoto ambaye baada tu ya kuzaliwa alitupwa katika bustani ya mbogamboga na wazazi wake ambao hawakujulikana. Baada ya kutupwa katika bustani hiyo, akaokotwa na Wasamaria wema, ambao Wasamaria wema wakawa wamemuunganisha mtoto huyu na kituo cha kulelea watoto yatima kinachoitwa Malaika kilichopo Mkuranga, wilaya ya Pwani, nchini Tanzania. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo, nyuma ya kamera Mohamed Isa Gingi. Karibu sana uweze kuijua historia ya mtoto huyu ambaye hana baba hana mama, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu, baada ya kufika katika kituo hiki cha Malaika akawa amempata mama yake, lakini pia akawa amempata baba yake, na kwa sasa anaitwa Sheina binti Hassan. Lakini kwa bahati iliyokuwa mbaya, baba yake ambaye alikuwa anamlea naye akawa amefariki dunia. Niko na mama yake mlezi ambaye kwa sasa ndiye mama yake anayemlea, na hata kama akikua au hadi hivi sasa anatambua kwamba huyu ndiye mama yake mzazi. Ni historia ya kusikitisha ambayo kwa namna ya pekee imekuwa ikitokea katika sehemu mbalimbali nchini Tanzania kila kukicha. Watu wameondokewa na binadamu na watu wamekuwa kila kukicha wakiwatupa watoto. Nikiamini ya kwamba kipindi hiki utaweza kujifunza mengi ambayo ulikuwa huyajui. Mama, habari za kazi?
Salama tu za kwako.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Asante, poleni sana kwa malezi, lakini pia hongereni pia kwa malezi haya ambayo mnaendelea.
Asante, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Watazamaji wangetaka kujua unaitwa nani?
Mi kwa jina naitwa Martha Joakim, ni mwenyeji wa Singida, kabila langu mimi ni Mnyaturu. Mimi ni mama wa watoto wanne, lakini niko katika kituo hiki cha Malaika katika kufanya malezi ya watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu.
Hongereni sana.
Asante.
Na ninakupa hongera kwa sababu sidhani kama kuna kazi ambayo Mungu lakini pia mitume wamesisitiza sana kama hii kazi mnayoifanya. Hongereni sana.
Asante.
Na tunawaombea kwa Mungu.
Tunashukuru sana.
Ishu kubwa ambayo imetukutanisha mimi na wewe ni ishu ya Sheina binti Hassan. Watazamaji wangetaka kujua historia ya Sheina. Kwa nini Sheina yuko hivi? Anaonekana na matatizo. Ilikuwaje mpaka akawa hivi? Na historia kwa ujumla ya Sheina.
Huyu mtoto alipatikana katika mazingira ambayo tunasema yani sehemu za mazingira ya kutupwa ambayo ni sehemu ya bustani. Baada ya hapo Wasamaria wema walimpata. Baada ya kumwokota walimpeleka hospitali, ndipo si tulipoenda kumchukulia pale akiwa ana siku moja tangu kuzaliwa. Baada ya hapo, wakati tunakaa tukaona akawa na changamoto, alikuwa analia sana, viungo vilikuwa vinakakamaa, ndipo tulipojua kwamba huyu mtoto ana shida mahali. Tukampeleka hospitali ya Muhimbili na kumwanzishia kliniki. Baada ya kufika pale, ikaonekana kwamba sehemu ya kichwa ndo kuna shida, ubongo wake, wakasema ubongo wake ni mdogo, umesinyaa. Lakini hii yote imetokana na uzazi pingamizi. Ina maana mtoto hatujui alipatwa na nini mpaka kitendo cha kuzaliwa.
Ndipo walimwanzishia matibabu. Kuna dawa ambazo bado anatumia mpaka sasa hivi ni za siku zote. Lengo ya hizo dawa ni kumsaidia viungo vile viweze kukaa vizuri na pia ubongo uweze kutengamaa. Ila kwa sasa kila wiki tunaenda ni mara mbili physio kumfanyia mazoezi ya viungo. Na mara nyingi tunashukuru uongozi wa Malaika ndio wanaotoa sapoti kubwa ya kumwezesha anafika mazoezini na pia dawa anatumia kila siku. Na kwa sasa hivi sisi tunasema kwamba kuna maendeleo mazuri. Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa sisi afya njema ya kumwezesha kumlea huyu mtoto, na uongozi pia wasikate tamaa, kwa sababu huyu ni binadamu kama binadamu wengine.
Labda nirudi nyuma, wakati anaokotwa Sheina anaokotwa, nyie mlienda kumchukua na hamkuyajua mazingira ambayo ameokotwa, licha ya kuambiwa kwamba huyu mtoto ameokotwa kwenye bustani?
Hatukujua kabisa, na mpaka sasa hivi hatujawahi kumjua mzazi wake ni yupi, isipokuwa sisi ndo tunajua. Sasa ndo tumesimama badala ya mzazi wake.
Kwa hiyo wewe wakati ninauliza naweza kuongea na nani kuhusiana na Sheina, nikaambiwa yuko mama yake. Nilishtuka nikasema, kumbe Sheina yuko na mama yake. Baadaye nikaambiwa, kumbe ni mama yake mlezi ambaye anamlea. Utaratibu wenu wa hapa, maana yake kila mtoto ana mama yake?
Ndiyo.
Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na endelea kusubscribe, endelea kufuatilia vipindi vyetu maalum, tukiamini ya kwamba utaweza kuelimika na kupata mambo mapya na mazuri kupitia channel yetu. Niko na Shuweina binti Hassan kama nilivyokueleza hapo awali. Tupo naye kuweza kujua historia yake, mtoto ambaye alitupwa katika bustani ya mboga mboga, lakini hivi sasa amechukuliwa na kituo cha Malaika wa Hisani ambao tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwa ruzuku na kuwajalia kwa wema ambao wameendelea kufanya, si tu kwa huyu mtoto bali kwa watoto mbalimbali wakiwa wanalelewa katika kituo hiki. Mama, nikuite Mama Shaina, jina linanisumbua sana, Mama Shaina. Mama Shaina. Watazamaji wanaokutazama, kwa sababu jukumu la kumlea mtoto huyu sio jukumu lako peke yako, pia jamii, mimi pamoja na mtu mwingine wanawajibika katika malezi juu ya mtoto. Inawezekana mtu akamlea huyu mtoto akiwa mbali akashirikiana na wewe. Ni vitu gani ambavyo ni vya msingi na vya umuhimu ambavyo jamii tunaweza tukashirikiana ili kuweza kumsaidia katika malezi ya huyu mtoto?
Huyu mtoto kuna baadhi ya vifaa ambavyo anatakiwa afanyiwe mazoezi, ikiwepo ile mipira ambaye mara nyingi waga wanafanyia mazoezi ya viungo, pamoja na kiti cha kukalia. Kuna viti maalum ambaye wanatakiwa wawe nacho wakati amekaa unafanya shughuli zako. Kwa hiyo anatakiwa awe na kiti maalum pamoja na stendi
Ambacho sio hiki.
Ambacho sio hiki. Kuna viti kabisa ambavyo vinatolewa kwa ajili ya matibabu ambavyo vinapatikana mara nyingi wanatutengenezea pale pale Muhimbili.
Na gharama yake haijulikani.
Gharama yake ukiwauliza kwa kiti kile wanasema ni 130,000 ambaye kiko pale cha kusimama. Ile stendi wanasema ni 150,000.
150,000. Kwa hiyo hapo ukiangalia jumla inakuwa ni kama 130,000, 150,000 inakuwa 200,000 kama na 80.
Kwa sababu kwa hapa Malaika wamejitahidi sana kwa kweli. Wamejaribu kununua viatu, sema sasa anaenda anakuwa, mnaenda mnavibadilisha, kwa sababu huwezi ukategemea kiatu hicho hicho ikifika kimo. Kwa mfano kama juzi alikuwa na kiatu fulani, baada ya kufikia umri fulani ikabidi tukibadilishe, navyo pia vina gharama fulani.
Kama shilingi ngapi?
Vile wanafanyaga ni shilingi 250,000.
250,000. Kwa hiyo kile kiti 280,000, viatu, kwa maana ni viatu special ambavyo vinamsaidia Katika kutokana na yani ulemavu wake.
Mamia akitaka kusimama katika stendi yake ile ni lazima umsimamishe, umvalishe vile viatu ili misuli ya miguu ipate nguvu. Ndio tunapata changamoto hapo. Lakini kwa upande wa viatu, juzi kuna wafadhili walijitokeza huko kwa Muhimbili wakajaribu kumtengenezea, isipokuwa mguu mmoja ulileta shida, lakini vimerekebishwa tayari.
Kwa hiyo hapo kilichobaki ni kiti pamoja na stendi yake.
Na stendi yake pamoja na mpira. Mpira ile ni mipira fulani hivi ambayo huyu ni mrefu sana. Kwa hiyo mara ya kwanza ilikuwa tunatumia mipira ambayo ni midogo. Sasa hivi hatuwezi kuitumia tena. Mpira wake ni unauza ni 70,000 nadhani, kitu kama hicho.
Kwa hiyo ili kulitatua hili tatizo kwa watazamaji ambao wanaweza wakaungana na sisi, ili tatizo lote, kwa mfano akatokea mtu wa kutoa 500,000, sawa, inaweza ikawa imesovu, yani kwa Sheina kama Sheina ikawa imesovu hilo tatizo la kiti na hilo tatizo la stand pamoja na mpira kwa ujumla, si ndio? Na tunazungumza kama alivyosema mama, malaika wameshatimiza wajibu wao, kwa sababu jukumu la kuwalea hawa watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu na wengine ni mayatima si jukumu la malaika peke yake, hapana, ni jukumu la kila mtu. Na kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema katika hadithi yake, mimi na yule ambaye anawajali na kuwalea yatima siku ya Kiyama, kahataini fil janna, ni kama vidole viwili peponi. Na hiyo ni ishara ya kwamba sisi pia tunawajibika katika kuwasaidia watoto yatima, lakini na watoto ambao wana mazingira au wapo katika mazingira magumu kama haya. Kwa sababu tunakupenda na tunakutakia heri, unaweza kuwasiliana na uongozi wa Malaika, kituo cha Malaika cha mayatima kilichopo Mkuranga kwa namba 0712 222 277, 0712 222 277. Na kupitia mawasiliano hayo unaweza ukaangalia ni kwa jinsi gani unaweza ukatoa swadaka yako kwa Sheina binti Hassan. Labda mama, nikuulize swali. Kumekuwa na changamoto kama hii ambayo imetokea kwa Sheina ya wazazi anapomzaa mtoto anamtupa mwanawe. Ukiwa kama mzazi lakini pia mwanamke, hili huwa linasababishwa na kitu gani? Mbona inaonekana kwamba mama amekuwa ni mtu ambaye anasifika kwa huruma na mapenzi, lakini matukio haya wanayafanya wanawake. Hii imekaaje mama?
Ni kweli hiki kitu kinafanywa na mwanamke ambaye ni huyo huyo mama ambaye huwa anajisikia vibaya. Kwa mfano kama hii kitendo cha kutupa, sidhani kama yeye yuko salama. Mahali kokote aliko lazima nafsi msumbue, kwa sababu sisi tunachomwombea tu kwa Mwenyezi Mungu amguse, amsaidie asirudie tena hiko kitu. Hatumuombei kwamba tukatoa hukumu, hapana. Hatuwezi tukajua ni kipi kilichomsibu, kwa sababu ni mambo ni mengi hapa duniani. Unaweza ukachukua maamuzi ambaye bila kumtanguliza Mwenyezi Mungu utakuwa hujafanya chochote. Ndio matokeo yake unakuta unatupa, unafanya maamuzi ambaye sio sahihi. Lakini hii yote tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie. Kwa kweli tunajisikia vibaya. Na hata wewe mwenyewe kumwambia mtoto kwamba wewe ulitupwa, hii tunasema tu, lakini hatupendi asikie kitendo alitupwa. Hicho sio kitu kizuri.
Mama, unatoa ujumbe gani kwa jamii hasa kutokana na hili ambalo limeweza kufanywa na wazazi wa Sheina, lakini pia swala zima la kuwasaidia watoto yatima na ambao wako kwenye mazingira magumu?
Mimi ninachowashauri kwamba wamama wenzangu wasiendelee kufanya hivi vitendo ambavyo sio vya kawaida, na pia wamrudie Mwenyezi Mungu. Na pia kwa wale ambao wenye watoto wenye mahitaji maalum, tuwatunze na kuwalea kama watoto wengine. Haijalishi mtoto yuko namna gani, ana ulemavu wa jinsia gani, huyu ni mtoto kama mtoto mwingine na binadamu kama binadamu mwingine.
Tuwape haki zao za msingi ambazo wanatakiwa wapewe, ikiwepo pamoja na elimu na kuwajali pia afya zao.
Ni kushukuru sana mama kwa muda wako, na Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya.
Haya, asante, tunashukuru.